Leo ninamshukuru tena Mungu ametupatia nguvu au energy ambayo tunaweza tukaitumia tena kwa ajili ya utukufu wake. Na mimi nimeweza kupata mambo ambayo ninatamani yaweze kukusaidia kwa sababu mimi binafsi yananisaidia. Katika kitabu cha Mithali sura ya 6 fungu la 16 mpaka la 19, Biblia inasomeka kama ifuatavyo kwamba haya ni mambo 6 ambayo Bwana anachukia. Naam, 7 ni machukizo mbele yake. Jambo la kwanza, macho ya kiburi. Na leo ninatamani tuweze kuangalia na kuangazia jinsi ya kudhibiti tabia ya kiburi, kwa sababu kiburi ni tabia ambayo inawakwamisha watu wengi. Kiburi iko katika maeneo makuu mawili. Kiburi si tu hali ya kumwona mtu ametuna, anasema fulani ana kiburi. No. Kiburi hipo katika mambo makuu mawili. Kwanza, jambo la kwanza, kiburi maana yake ni kutomtegemea Mungu. Kiburi ni ile hali ya kuamini unaweza kufanya peke yako, unaweza bila msaada wa Mungu, unaweza kutumia nguvu zako, unaweza kutumia kwa maarifa yako, unaweza kutumia kwa ujanja wako. Hicho ni kiburi. Na kiburi mbele za Mungu ndio kilichomfanya yule adui wetu mkubwa ambaye ni Shetani alisema, nitakiinua kiti changu, nitafanana na aliye juu. Nitakuwa sawa sawa na Mungu. Yaani hali ya kutomtegemea Mungu, hali ya kutoridhika na nafasi ulionayo, hali ya kutoelewa kile ambacho mwenzako anacho. Na hii hali ilimpata hata bibi yetu wa kwanza anaitwa Hawa. Akaambiwa na bwana Shetani kwamba unajua Hawa, utakapokula tunda hili utafanana na yule Mungu, hauta tena mtegemea Mungu. Kwa nini umtegemee Mungu? Wewe utakuwa sawa sawa na Mungu. Kwa hiyo kiburi, watu wote ambao wameacha kumtegemea Mungu, yani wameacha kumuomba, wameacha kumwazia Mungu, wameacha kumtegemea Mungu katika kazi zao, kwenye ndoa zao, na wanaona tu maisha yanaenda, hao ni kundi la kwanza la watu wenye kiburi. Kundi la watu wa pili wenye kiburi ni wale watu ambao wanaona wao ndio wanastahili, wao ndio wanafaa, wao ndio bora kuliko watu wengine, wao ndio wa pekee kuliko watu wengine, na wao wamekuwa wakiwadogosha na kuwaona wengine kama ni watu wadogo. Sasa namna ya kukabili tabia hii ya kiburi, kwa sababu kiburi kimekuwa na changamoto. Kwanza kimewafanya wengine waonekane kwako duni na kimewainua watu wengine, kwamba kuna wengine ni wa upekee sana, kwa sababu kiburi changamoto yake kubwa katika saikolojia inakuweka kwenye self importance, yani unajihisi wewe ni wa pekee, wewe ni wa umuhimu, kujiona wewe ni bora kuliko wengine, kujiona wewe unaweza kuliko watu wengine. Na kwa sababu hivyo mtu anakuwa anaona kuwa yeye ni mkuu na wa maana kuliko watu wengine. Na sio tu hapo, kiburi kinampeleka mtu kwenye ubinafsi mkubwa ambao tunasema narcissism. Kama ushawahi kusikia narcissist na narcissism, wakati mwingine nitazungumza vizuri kwenye hii hali ya ubinafsi mkubwa. Na hata kuna watu wengi wanaishi na wanandoa, wanaishi na watu ambao ni narcissist, ambao wanakuwa wana ubinafsi mkubwa, wanajiona wao ni bora kuliko wenzi wao, wanajiona wao ni wa maana kuliko wenzi wao. Kwa hiyo haya mambo makubwa mawili ya self importance na narcissism yanawapata watu wenye kiburi. Na hivyo changamoto ya kwanza kabisa wanakuwa na inferiority complex ambao tunasema ni umsongo wa kujiona kuwa duni, kwa sababu kiburi kinasababisha kujaribu kujificha udhaifu na kutokuwa na uhakika wa thamani yako, kwamba sasa unakuwa unajitutumua, unakuwa unaona uwezi labda ufanye jambo fulani ili uonekane wewe ni bora sana. Lakini pia changamoto ya kiburi inaleta hesitation ya collaboration, kwamba mtu anakuwa anakataa kushirikiana, yani anakataa kabisa kushirikiana na watu wengine kwa sababu yeye anaamini huenda yeye anaweza akafanya kwa upekee na kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo watu wenye mtazamo wa kiburi wanaweza kuepuka ushirikiano kabisa na watu wengine, wakaamini wanaweza kufanya peke yao. Lakini Mungu jinsi ambavyo ametuumba katika hali ya umoja na kutegemeana na kufanya kitu kilicho kibora zaidi. Hata ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo 11 kuna watu pale walijenga mnara mpaka Mungu mwenyewe akaogopa, akaanza kusema hawa watu watafanikiwa, watafika kwa sababu wana nguvu na wana umoja na wana lugha iliyo sawa, kwa sababu hawakuwa na kiburi cha kujiona wao ni bora kuliko watu wengine. Sasa Macho ya kiburi au mtazamo wa kiburi, asali yake kisaikolojia ni kwamba mtu mwenye kiburi anakuwa na self isolation, ambapo anakuwa anajitenga na watu, anakuwa hataki kabisa, kama ambavyo nimesema, kushirikiana na watu wengine, na hivyo inamfanya anakuwa ana tabia ya kujitenga na kujiweka peke yake. Lakini pia anakuwa na low self esteem, anakuwa hajiamini pia. Ni sawa na kiburi, lakini hajiamini. Ana hali pia ya kutojiamini ndani yake, na sio tu kutojiamini ndani yake, hata saa nyingine haamini watu wengine. Kwa hiyo hii low self esteem inakaa kwake kwamba yeye mwenyewe hana imani binafsi na yeye, lakini pia atrust watu wengine. Sasa mbinu za kushinda kiburi ni mbinu chache ambazo zinaweza zikasaidia mimi na wewe kushinda hali ya kiburi inapoibuka katikati yetu. Jambo la kwanza, uamini bila Mungu hauwezi jambo lolote. Hiyo hatua ya kwanza ambayo uweze kushinda kiburi ili usije ukawa ni Mungu mtu. Amini kabisa bila Mungu hauwezi kufanya jambo lolote. Shetani alisema nitakinua kiti changu nitafanana na aliye juu, lakini matokeo yake tunaona alipoteza heshima, alipoteza nafasi kubwa aliyokuwa nayo kwa sababu hakuamini uwezo na mamlaka zilizo kubwa kuzidi yeye. Kwa hiyo amini Mungu na uamini uwezo wake na amini katika kumtegemea wewe. Hilo litaweza kukusaidia kuweza kushinda kiburi. Lakini jambo la pili ni jifunze kuwa mnyenyekevu. Jifunze kunyenyekea. Unyenyekevu haumaanishi wewe ni bogus. Unyenyekevu unamaanisha unaweza kufanya, lakini pia unaweza kutulia. Inawezekana ukawa na pesa lakini ukaonekana wa kawaida. Inawezekana ukawa una mali lakini ukaonekana wa kawaida. Inawezekana kabisa ukaonekana na nguvu na utukufu lakini ukaonekana wa kawaida. Yaani hivyo vitu vyote unaweza ukawa navyo lakini bado ukaonekana tu kawaida na ukawa mnyenyekevu. Ni kama Mungu kupitia Yesu, Mungu akageuka akawa mtu. Ndio maana wengine wameshindwa kuielewa hii theolojia kwamba Mungu gani anakuwa mtu, lakini ni kitendo cha unyenyekevu kwamba Mungu anaweza akavaa umbo lolote, kama ambavyo anaweza akavaa umbo la kitu, akavaa umbo la mwanadamu na akawa kama mwanadamu, akakaa tumboni miezi 9. Mungu huyo kweli, Mungu anakaa tumboni miezi 9? Ashumu Mungu huyo anakula, Mungu huyo anateswa, Mungu huyo anapigwa. Lakini hicho ni kitendo kwamba nina mamlaka, lakini bado ninaweza kujinyenyekeza na kufanya chochote. Lakini pia tafuta hali ya upatanisho, kudumisha usawa na kukubali kwamba mafanikio ni matokeo ya juhudi za pamoja. Hilo litaweza kukusaidia uweze kushinda hali ya kiburi. Shirikiana na huyu katika hiki, shirikiana na huyu katika, hata kama ukiwa unamzidi mamlaka, unamzidi cheo, unamzidi nafasi, bado unaweza ukawa na kumuona kwa thamani na yeye anaweza akawa ni mbaraka kwako. Kuna ubiri langu nimewahi kufundisha watu waliosahaulika, na ukiangalia kwenye hilo ubiri, kwenye linki hapo juu utagundua kuna watu wengine ambao ni wadogo sana ambao walifanya mambo makubwa kwa watu wakubwa. Narudia tena, kuna watu ambao ni wadogo sana lakini walifanya mambo makubwa kwa watu wakubwa, waliwasaidia watu wakubwa. Lakini njia nyingine ya kukubali kushinda kiburi ni pale hali ambayo utakuwa umekubali makosa. Kukubali makosa sio udhaifu, kama watu wengi ambao wamechukulia kwamba nikikubali makosa huenda nitaonekana kama dhaifu, lakini unapokubali makosa inakufaa, inakupatia mwanya na kukufungulia mlango wa kufungua njia nyingine za kujifunza zaidi. Kwa hiyo unapokubali makosa haikudogoshi, isipokuwa inakufanya unapata mlango wa kujifunza zaidi na kukunyanyua tena kutoka katika hali ambayo ni nzuri na nzuri na nzuri zaidi. Lakini pia shiriki na wengine, penda kushiriki na wengine, waamini wengine, amini wengine wanaweza, amini wengine pia unawahitaji kwenye maisha yako. Hata kama unawazidi kwa jambo lolote, waamini na washirikishe, kwa sababu kujenga ushirikiano na watu wengine ndio kitu ambacho kinaendelea kutufanya kuwa nyenyekevu daima, ambapo unyenyekevu ni dawa ya kiburi. Lakini njia nyingine, tafakari kila siku. Fanya tafakari kuhusu tabia zako za kila siku. Usisubiri mwaka au mwezi ukafanya tathmini. Fanya kila siku. Hivi leo nimefanya kitu gani ambacho kinaonyesha kiburi ndani yangu? Na unapogundua hayo makosa, jisaishe mwenyewe na kujinyenyekeza mwenyewe, ili hatimaye siku yako ikawe ni bora, kwa sababu athari ya kiburi ni kwamba utapoteza watu, utapoteza mamlaka, lakini pia utakapokosea hautajua kama umekosea, kwa sababu Una kiburi ndani yako. Lakini jambo lingine, tafuta msaada. Unaweza ukatumia viongozi wa kiroho, unaweza pia ukatumia washauri wa afya ya akili wakaweza kukusaidia, na mimi niko tayari kukusaidia iwapo unapatana na hii changamoto. Leo tumeangalia kiburi. Katika video nyingine tutajifunza tena jambo jingine la kumchukiza Mungu. Kiburi ni kitu kibaya. Mtegemee Mungu, wategemee watu wengine, na Mungu ataendelea kukunyanyua. Ninatamani hii hali iendelee kufa ndani yako, na Mungu akujalie na kukupa neema na maisha yaliyo mazuri na yaliyo bora, lakini ukaendelea kuishi katika ukawaida, kuishi katika lugha za kawaida, kuishi katika nafsi iliyojaa unyenyekevu, na Mungu ataendelea kukunyanyua, kwa sababu Mungu amesema yule anayejipandisha yeye anashushwa, na yule ambaye anajishusha Mungu anamnyanyua. Ningependa kuchukua nafasi hii pekee na adimu kukuombea. Baba wa mbinguni, wewe ambaye ukiwa ndani yetu tunanyenyekezwa sana, ninaomba uweze kushuka tena ndani yetu. Shuka kwangu, ukashuke kwa mtoto wako, ili hatimaye umimi wetu, kujiamini kwetu ukaendelee kupungua sana, tukakuamini wewe zaidi kuliko tunavyojiamini, lakini pia tukawachukulie wengine wanaweza kama ambavyo sisi umetupatia uwezo. Neema yako impatie nguvu yule ambaye ameshindwa hata kusonga mbele kwa sababu ya kiburi, yule ambaye hata ameshindwa kuwa na mahusiano yaliyothabiti kwa sababu ya kiburi, yule ambaye hata ameshindwa kupata nafasi zilizo kubwa na hodari kwa sababu ya kiburi. Shinda hii tabia kwa mamlaka yako takatifu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki na neema ya Bwana ikutoshe. Uwe na wakati ulio mzuri.